Hebu nizungumze kidogo haya makundi aliyoyataja al-Imam Abu Hanifa. Yalikuwa ni makundi hatari, walikuwa wakiwakufurisha wanaofanya madhambi mazito makubwa. Walikuwa wanaweza wakakuua wakati wowote kama hauko upande wao, na wanachuoni walikuwa wakipata shida sana, kwa sababu Khawarij na Mu'tazila watu walikuwa na faudha, zogo, fujo katika miji ya Kiislamu. Siku moja yuko ndani ya darsa yake Imam Abi Hanifa, mara wakaingia wale watu na panga wameshazitoa katika sehemu zake za hifadhi, wanamuonyesha mbele ya Abu Hanifa, anambia sasa tupe fatwa, hunaka janazatani, anambia zimekuja jeneza mbili hapo msikitini. Jeneza ya kwanza ni mwanamke mzinifu aliyezini akapata ujauzito, alafu akaona tabu juu ya aibu aliyoipata akajiua kwa sababu ya aibu ile iliyomfika. Jeneza ya pili, sharibul khamr, ni mtu mnywa pombe, ulevi, kanywa pombe akafa katika ulevi. Zinani katika kabira min alkabair, kunywa pombe ni katika kabira min alkabair, yote ni madhambi makubwa. Na watu itikadi yao kwamba ukishakuwa umefanya madhambi makubwa we ni nani? Kafir. Kwa hiyo unamuonyesha upanga, sasa tupe fatwa. Murtakibul kabira ameingizwa katika jeneza hili baada ya kufa kwa ulevi, na huyu mama kazini kajiua kwa aibu. Tupe fatwa. Hawa ni Waislamu hawa? Abu Hanifa akawauliza, mmesemaje majeneza mawili ya majusi? Akamwambia hapana, sio majusi, watu wa kuabudu moto. Mmesema Mayahudi? Akamwambia hapana, sio Mayahudi. Ala, mmesema Manasara au Kristo? Sasa hapana, si Manasara. Sasa ni majeneza ya kina nani? Wale wale wakajibu kasema ni Waislamu. Akasema basi mmetoa fatwa wenyewe. Angalia alipokuwa anaweza kugeuza kibao pale pale, yani hajasema yeye, alafu kajifanya kama hajalisikia lile swali. Anasema hao ni majusi? Sema sio majusi. Mpanga unang'ara hivi, tuambie ni akina nani? Akauliza, kwani ni majusi hao? Hapana, sio majusi. Mayahudi? Hapana, sio Manasara. Ni nani? Waislamu. Sema anta qultaha, wewe umeshasema ni Waislamu. Wale kaona katugeuzia kibao. Sasa basi sawa, ni Waislamu, tuambie wanaenda motoni au peponi hawa? Tupe fatwa sasa. Wakageuka sasa, wanataka fatwa ya pili, wanaenda wapi hawa? Akawaambia, kauli fi dhalika, fatwa yangu sitakuwa mimi mjuzi kuliko mjuzi mtume wa Mungu Nabii Isa alayhi salam. Sasa nitasema amesema mzuri na mbora kuliko mimi juu ya wabaya kuliko hawa. Kasema maneno mbora kuliko mimi Abu Hanifa juu ya fatwa ya watu waovu kuliko hawa mnaowaona nyie. Kasemaje? Kasema in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nabii Isa kasema, ya Rabbi, ukiwaadhibu hawa ni waja wako, unaadhibu kiumbe chako mwenyewe, na ukiwasamehe hawa wewe ni mwenye ushindi, ni mwenye hikma, ni msamehevu kwa waja wako. Kwa hiyo mambo hayo tumwachie Allah. Mimi sitoi hukumu juu ya hawa, hawa ni waja wa Mungu. Akiona waadhibu ni wake, akiona wasamehe ni wake vile vile. Nitasema nini mimi? Wala siwezi kusema zaidi kuliko alivyosema Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alivyosema, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, atakayenifuata Huyu atakuwa miongoni mwa kundi langu. Atakayeni asi, Mwenyezi Mungu we ni mwingi wa msamaha. Wale wakarudisha panga zao wakambusu kichwa chake Abu Hanifa, wakaondoka zao. Alikuwa hoja imamu katika hayo mambo, na watu walivyokuwa wamemjua, hata mtu akiwa na shida yake hata haihusiani na fiqhi, alikuwa akija kwa Abu Hanifa kutaka ushauri. Mwanachuoni ni kama dawa. Kuna bwana mmoja alimisplace pesa zake, alizisahau kaeka wapi. Unajua saa nyingine unaweza ukaeka hela usijue umeweka wapi, ukatafuta we mpaka ukachoka. Wapo watu aina hiyo. Sasa huyu mtu alisahau hela zake kaeka wapi, akaona kwa nini nasumbuka sana, yupo Imam Abu Hanifa atanipa ufumbuzi. Sasa hela ziko wapi? Fiqh inasemaje kuhusu hela? Lakini kenda kamuuliza Imam, nimesahau pesa nimeweka wapi, kwa hiyo nimekuja kuchukua fatwa. Si Imam atamwambiaje? Akamwambia sawa, nenda zako nyumbani, kachukue udhu, sali rakaa mbili. Sasa nikisha sali rakaa mbili ndio tutajua hela ziko wapi. Wewe fuata tu. Kaondoka kenda zake nyumbani, katia udhu, kasimama na sali rakaa mbili. Wakati yuko katika rakaa ya pili akakumbuka hela zake ziko wapi, akavunja sala, akaenda akachukua hela. Kaja anamshukuru, anamwambia Imamu asante sana. Nini? Anasema nimekumbuka pesa zangu ziko pahala gani. Umekumbukaje? Anasema niko rakaa ya pili nimekumbuka, nimevunja sala, nimeenda kuchukua saa. Ungetimiza sala yako kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyokujulisha hela zako ziko wapi. Sasa wanafunzi wake wakashtuka, wakamuuliza Sheikh, ulijuaje kama hii ndo fatwa? Anasema nilijua shetani hatomwachia huyu kusali, atamkumbusha tu hela zake ziko wapi ili asiendelee na sala. Kwa hiyo haya mambo ni ya kiakili zaidi, na mwanachuoni Imam Abi Hanifa ni maarufu katika kutumia akili, na watu wengi wengine walikuwa wanalaumu sana juu ya akili ya Abu Hanifa kwamba yuqaddimu al-aqla ala an-nas. Abu Hanifa anaacha nasi, anaacha hadithi, anafuata akili na rai yake. Hizi zote ni tuhuma ambazo sio za kweli ukisoma historia ya Imam Abi Hanifa. Qur'ani yenyewe kila wakati inatusifia na kuisifu akili kila wakati. Afala taqilun, hamna akili nyie? Qur'ani inazungumza hivyo. Wama yatadhakkaru illa ulul albab. Mara nyingine wanasifiwa watu waliokuwa na akili nyingi. Akili inasifiwa. Kwa hiyo akili inakusaidia katika kufanya istimbat na kutafsiri na kuhalil masala ambayo kwako wewe yatakuwa ni magumu. Ndio maana qadhi alim katika sifa walizosifiwa nazo baadhi yao ni kutumia zaidi ya akili zao. Yuko kadhi mmoja alikuja kushtakiwa na bwana mmoja ambaye alikopeshana na mwenzake. Nadhani alikuwa Qadhi Iyas, katika makadhi maarufu waliopita. Kaja akamwambia, huyu bwana nilimkopesha hela nyingi sana, lakini amenirusha na ananiambia sasa hivi simdai. Kadhi akasikiliza vizuri, akajua kuna mtu hapa anataka kumuibia mwenzake. Akamuuliza swali, we bwana, unakubali kwamba alikukopa pesa huyu? Kusema wallahi hajanikopa pesa huyu, uongo. Akamgeukia mwenye kudaiwa, mwenye kudai, akamwambia, unapajua pahala mlipokaa siku mlipokuwa mnakopeshana hela? Akamwambia ndio napajua. Akamwambia sasa nenda, huyu mwache hapa, nenda mpaka sehemu ambayo mlikaa mnakopeshana hela ile, alafu ukifika huko huenda Mwenyezi Mungu atatoa mwangaza wa kupata hela zako, tuzipate kinjia gani? Bwana mwenye kudai akatoka kama dakika 5 hivi, akamuuliza yule mdaiwa, unafikiri kishafika huko anakokwenda? Yule akamwambia hapana, bado itakuwa.
Akamwambia unadaiwa kweli. Ulijuaje wewe kama hajafika? Maanake itakuwa pengine mmekutana pale uwanja wa magereza, we unajua kutoka hapa mtu mpaka pale atachukua pengine kwa mwendo wa taratibu dakika 7 mpaka 10. Sasa baada ya dakika 3 tu unaulizwa kafika, utasema lazima hajafika. Sasa ulijuaje kama si hapo? Si ulikuwa wewe muongo, ulichukua kweli hela? Hii ni akili tu, akili imefanya kazi. Yule bwana aliporudi akamwambia, bwana huyu unamdai kweli, natoa hela zake. Yule bwana akatoa hela. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa akili yake namna ilivyokuwa ikichanganua na madhehebu yake, tumezungumza kwamba alikuwa anategemea kitabu na sunna na kauli za masahaba, anachagua anayoitaka katika kauli za masahaba, kisha akikosa huko ndio anategemea ijtihadi zake na qiyas. Utakuta katika madhhabu al-Hanafia baada al-kitab sunna al-ijma ya masahaba kuna nini? Al-qiyas, kuna al-urfu, ule ukawaida wa mambo, kawaida yetu na ada za watu ni vipi, kuna istihsan, kuna masalih, istimbat zote anazitoa huko. Ndio maana ukija katika upande wa rai, upande wa ijtihada aina hizo, unampata Abu Hanifa peke yake, maimamu wengine watatu wote wanamwachia uwanja, hususan katika nini, muamalat, mambo haya ya kuuza na kununua. Alikuwa bari, amebobea katika fani hii, kwa sababu mwenyewe alikuwa businessman. Al-Imamu Al-Auza'i walipokutana siku moja katika ardhi ya Makka, akamwambia Aba Hanifa, kwa nini wakati unaposali hunyanyui mikono yako isipokuwa katika iftitahi ya sala? Unaona kuna watu wakati wa sala wakienda kwenye rukuu wananyanyua mikono, wakirudi kutoka katika rukuu wananyanyua mikono, wakinyanyuka kutoka katika rakaa ya pili wananyanyua mikono. Kuna wengine hawanyanyui, wako sawa kawaida, wananyanyua tu katika takbiratul ihram, Allahu akbar, katika takbira. Alafu baada ya pale hakuna tena kunyanyua kabisa, akirukuu akiitadili hakuna kunyanyua, hanyanyui tena, akirudi. Lakini wengine wakirudi katika rukuu ananyanyua. Umeona hivyo mara nyingi. Sasa Imam Abi Hanifa alikuwa hanyanyui isipokuwa katika takbiratul ihram, katika madhehebu yake, na mahanafi ndivyo wanavyosali. Kamuuliza Auza'i, kwa nini hunyanyui mikono yako katika vile vipingele ambavyo Mtume aliwahi kupokelewa kwamba ananyanyua? Anasema hilo halipo. Akamwambia, vipi unasema halipo wakati nimemsikia mimi? Auza'i anamwambia, nimemsikia Alqama Salim kutoka kwa Abdullah ibn Umar anna Rasulallah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa iftitah ya sala, kisha katika rukuu na kurudi katika rukuu, kisha katika rafa Mtume alikuwa ananyanyua. Na ndio maana utasoma katika sehemu tatu hizo. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, kamtajia yeye an Alqama an Salim an Abdullah ibn Umar anna Rasulallah kana yarfa'u inda iftitahi as-salah inda ar-raf' inda ar-ruku. Na yeye akasema hadathani Hammad an Ibrahim an-Nakhai an al-Aswad an Alqama an Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam kana la yarfa'u, Mtume alikuwa hanyanyui mikono yake isipokuwa katika iftitah ya takbiratul ihram, wala yaudu ila shay'in min dhalik, kisha baada hapo harudii tena kitu chochote katika kunyanyua mikono yake. Kwa hiyo hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Hasa alipokutana Imam Malik zilikuwa hizi hoja pia zikizungumzwa. Imam Malik anamuuliza, kwa nini we huchukui maneno ya watu wa Madina au kauli za watu wa Madina Uweke katika misingi yako ya elimu ya fiqh yako, kwa sababu ukisoma katika madhehebu ya Imam Malik, baada ya kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi, kisha kauli za masahaba, kabla ya qiyas kuna amalu ahli al-Madina. Ameichukua amali ya watu wa Madina kwamba ni hoja. Yani sikupata katika nafsi ya aya ya Qur'ani, sikupata katika hadithi ya Mtume, sikupata katika kauli za masahaba. Naangalia watu wa Madina walikuwa wanafanya vipi, kwa sababu wao ndo walioishi na Mtume wakamuona. Kwa hiyo kauli zao ni hoja, inatosha. Imam Malik anasema, anamuuliza Abu Hanifa, kwa nini uchukulii kigezo cha watu wa Madina? Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu hapa ndipo walipoishi masahaba. Swala akauliza Abu Hanifa kumuuliza Imam Malik, masahaba wa Mtume walikuwa wangapi? Akamwambia 120,000. Wengi sahaba Mtume hao takriban wote zaidi ya 120,000. Akamuuliza, waliozikwa Madina Baqi ni wangapi? Imam Malik akasema waliozikwa Baqi ni masahaba 10,000. Sasa katika 120 toa 10,000, watabaki wangapi? Watabaki wangapi? Ha? Zero. Zero wewe katika hesabu. 10,000 katika 120,000. Nijibuni. 110,000. Hawa 110,000 wako wapi? Kama 10,000 ndio maana ukienda Baqi pale utaambiwa hapa wamezikwa masahaba zaidi ya 10,000. Ndio tunavyoambiwa tukienda kuzuru masahaba pale, wake zake Mtume, watoto wake Mtume na wengineo, 120,000, 10,000 wamezikwa pale. Waliobaki wameenda wapi? Hao wametawanyika. Ndio wengine walienda Baghdad, Iraq, Kufa, Basra, wengine mpaka wakafika Istanbul, Khurasan, kila pahali wakatawanyika. Kwa hiyo namwambia elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa tu kwa hawa watu 10,000. Masahaba hawa wote hao waliotawanyika wakaenda kila pahali, hawa ni watu ambao walizieneza elimu hizi. Kwa hiyo sio kigezo kwamba kauli ya watu wa Madina peke yake iwe ni hoja. Wengine walisambaratika katika dunia yote huko, wakatawanyika kila pahali. Kwa hiyo katika walimu waliomsomesha Imam Abu Hanifa ni Atau ibn Abi Rabah. Vile vile katika walimu wake ni Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir.